Nafasi nyingine ya kuweza kuyafahamu yaliyojiri kimichezo katika makala hii ya MshikeMshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango kwa takriban dakika hizi 30. Aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Biashara United Mara Selemani Mataso, makamu mwenyekiti na baadhi ya wajumbe wamejiuzulu nafasi zao kufuatia kushuka daraja kwa timu ya Biashara United Mara katika msimu huu. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Katika mkutano mkuu wa dharura wa timu hiyo, Mataso aliomba radhi kwa Wanamara na kusema haikuwa dhamira yake kushuka kwa timu hiyo ambayo ilisimama kama nembo ya mkoa wa Mara.
Kwa hiyo leo imefanyikiwa, tusameane umefika muda mwingine Babati. Mimi nilikuwa nashawishi sasa wajumbe wenzangu na mimi nikiwemo, kupitia kikao hiki cha leo tuweze angalau kupisha ili tupishe wengine waweze, tuweze kuwapa na wenyewe ushirikiano ili angalau tuweze kusonga mbele, kwa sababu mimi naweza kuzisema watu ndio wanaona kwa msimu huu tumefeli na changamoto hizo.
Katika taarifa ya katibu mkuu wa klabu hiyo kwa wanachama, ilionekana kuwepo kwa uzembe mkubwa kwa aliyekuwa katibu mkuu wa klabu hiyo Haji Mtete, na hivyo kutaka kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kwa hiyo pasipa kuacha itakuwa ni balaa sana.
Hiki ni chombo cha wanaumoja ambacho kinatambulika kisheria. Huyu katibu kwa haya madeni ya hasara hizi, kwa matumizi mabaya ya ofisi kama anachokisema Frenki, tumpeleke mahakamani.
Lakini hatuoni mtu aliyewajibika hapa na hakuna action yoyote iliyofanyika ndani ya kamati yenu. Mwenyekiti, unaposimamia kilabu, wewe ndio unayejua kilabu yako ni tajiri kiasi gani na ni maskini kiasi gani.
Katibu aliokuwepo amekula hela za wale washindi wale wa ile jeti, sijui nini jeti ile, si mnaijua? Katibu zile hela zilikuwa zikiingia, halikuwa wapi wale wachezaji, amekula zile hela na mwenyekiti analijua hilo, lakini alikuwa analinyamazia.
Naye kaimu mwenyekiti wa klabu hiyo Mbaraka Forogo amewataka mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kuungana pamoja katika kuhakikisha klabu hiyo inarejea Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao.
Ni kuhakikisha kama tunaenda kwenye uchaguzi mapema, kwa sababu kikubwa ambacho kimetufanya tu, yani kimetupelekea tuwepo ni katika zile taratibu tu za kujaribu kuandaa mazingira ya uchaguzi ili viongozi wapya ambao kimsingi wanaridhaa wanachama waweze kuingia na kulizungusha ili gurudumu la Biashara United Mara kuhakikisha kama inapanda inarudi tena ligi kuu na ilete furaha kwa wanamara.
Augustine Mgendi, Azam Sport, Mara.
Uongozi wa timu ya Kagera Sugar umetangaza kuachana na wachezaji wake wapatao 9 na kueleza kuwa kuondoka kwa wachezaji hao hakutaathiri mwenendo wa kikosi hicho kwa msimu ujao wa Ligi Kuu ya NBC kutokana na mipango ya mwalimu pamoja na uongozi ya kuweza kukirekebisha kikosi hicho. Benson Austens kutoka Kagera anakuja na taarifa zaidi.
Mapema leo hii afisa habari wa Kagera Sugar akizungumza na Azam TV katika mahojiano maalum juu ya mikakati ya kikosi hicho ameeleza sababu iliyopelekea kutofikia malengo waliokuwa wamejiwekea msimu uliomalizika.
Tulipitia masaibu makubwa sana. Kwanza tulishafika mpaka nafasi ya 16 kama mnakumbuka. Tumeshakaa pale nafasi ya 16 kwa takriban miezi mitatu tuko pale tunasuasua, lakini yote haya ni kwa sababu tu tuliandamwa sana na majeruhi.
Afisa habari pia amezungumzia mchango wa Hamisi Kiza ambaye alisajiliwa na timu hiyo kupitia dirisha dogo kwa msimu uliomalizika.
Mechi yake ya kwanza dhidi ya Dodoma alitoa assist ambayo ilikwenda kwa Hassan Matalema akafunga goli. Na mechi ya Dodoma ile tulipata ushindi, tulikuwa Jamhuri. Ndipo ambapo Tanzania ilijua kwamba kuna Hamisi Kiza. Ukiachana pia ni mchezaji tu ambaye tunamlipa mshahara na vitu vingine kama hivyo, lakini pia ana act kama kaka katika kikosi cha Kagera Sugar. Hata kambini pia amekuwa sana akiwa kansela wachezaji ili waweze kujituma, na amekuwa akiwalea sana hawa vijana wadogo. Tunapomzungumzia Abubakari Sabiani, nyuma yake kuna Hamisi Kiza.
Akizungumzia maandalizi ya msimu ujao, Mazanzala amesema wameachana na wachezaji takriban 9 na tayari wameshafanya usajili ili kuimarisha kikosi cha timu hiyo.
Tumeachana na wachezaji wengi sana, wachezaji takriban 9. Na si msimu wa kwanza kuachana na idadi kubwa ya wachezaji kiasi hiki, lakini hata ukiangalia msimu uliopita pia tuliachana na namba inakaribiana na hii. Hata msimu pia kipindi Mecky Maxime yupo tuliachana na namba ya wachezaji kiasi hiki. Na mnapoona watu wanaondoka, lazima tujue kabisa kwamba kuna watu ambao wataingia. Na unapotoa quality ya mchezaji kama Nasoro Kapama, quality ya mchezaji kama Eric Kaluzi, quality ya mchezaji kama Hassan Matalema, lazima tujue kabisa kwamba Kuna wachezaji wenye quality zaidi ya hawa ambao watakuja kuingia hapa katika kikosi. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wasio na wasiwasi kabisa.
Mazanzala pia amesema malengo kwa msimu ujao ni kuzishika nafasi 4 za mwanzo katika msimamo wa ligi kuu.
Msimu jana tulijiwekea tumalize nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 4, lakini tumemaliza nafasi ya 6. Kwa hiyo tutaanzia hapo katika malengo yetu ya msimu sisi kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunapambana kuhakikisha kwamba tunamaliza nafasi 4 za juu.
Benson Eustace, Azam Sports, Kagera.
Kuelekea mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA ambayo inataraji kufanyika mkoani Tabora kuanzia Julai 29 hadi Agosti 19 mwaka huu. Mkuu huko mkoani Tabora ni kwamba tayari ameshazinduliwa rasmi mashindano hayo ikiwa ni katika ngazi ya mkoa na ni maandalizi ya michuano hiyo kitaifa, ambapo kwa mkoa wa Tabora umejiwekea malengo mahususi ya kupambana na kuweza kuhakikisha kwamba wananyakua ushindi wa jumla katika mashindano hayo kitaifa kwa michezo yote. Mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Batilda Buriani amezindua mashindano hayo kwa ngazi ya mkoa huku akiagiza kuhakikisha lengo la kunyakua ushindi wa jumla linafanikiwa kwa kutekeleza mikakati ya ushindi waliojiwekea. Juma Kapipi anaripoti zaidi.
Zaidi ya washiriki 1100 wakiwemo wanamichezo na walimu wao wamehudhuria hafla ya uzinduzi wa UMITASHUMTA na UMISETA uliofanyika viwanja vya Chuo cha Ualimu Tabora TTC, ambapo walifanya maandamano kama sehemu ya uzinduzi huo. Akitoa taarifa ya maandalizi ya mashindano hayo, afisa elimu mkoa wa Tabora Juma Kaponda anaeleza mikakati endelevu iliyowekwa ili kuhakikisha mkoa wa Tabora unaweka heshima ya ushindi wa jumla kwa kuwa rekodi kwa michuano hiyo bado inawabeba.
Tuna kila sababu ya kufanya vyema. Tumejiwekea mikakati kadhaa. Mkakati wa kwanza ili tuweze kuwa na assurance ya kufanya vizuri ni kwamba siku za mashindano, Mheshimiwa mgeni rasmi, zimeongezwa. Miaka mingi tumekuwa tukifanya mashindano haya kwa siku 3, lakini mwaka huu tumeamua tufanye siku 5 ili watoto wetu hawa wawe na siku nyingi za kuonyesha vipaji vyao, ili kama liteleza leo basi tumuone kesho na kesho kutwa.
Mkoa wa Tabora kuwa mwenyeji wa mashindano hayo ya UMITASHUMTA na UMISETA kitaifa kwa mwaka 2022 inatajwa kuwa ni neema kubwa. Akizindua mashindano hayo kwa ngazi ya mkoa, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani anasema hii ni fursa ya pekee kuitumia vema kwa kuwa itaujenga mkoa wa Tabora kiuchumi, kisiasa na hata kijamii.
Mkoa umedhamiria kupata ushindi wa kwanza katika michezo ya UMISETA kwa mwaka huu na kutoka katika nafasi ya pili ambayo tulikuwa nayo mwaka jana. Kama tulikuwa wa pili mwaka jana, hatuna sababu ya mwaka huu tusiwe wa kwanza.
Kufuatia michuano hiyo, serikali ya mkoa wa Tabora haikusita pia kuwasilisha pongezi za heshima kwa wadau wa michezo nchini.
Furaha na inaonyesha kwamba Tabora ni taa bora. Mnang'ara sana, hongereni sana. Lakini pia niwapongeze sana Azam TV kuwapenda michezo, lakini sio michezo tu, wamekuwa ni kinara katika ngazi zote za kufikisha taarifa kwa wananchi. Nawashukuru sana na salamu zetu hizi za pongezi tunaomba mzifikishe.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Jumla ya timu 8 zinashiriki katika ligi ya mpira wa wavu ngazi ya mkoa Iringa, huku kilio kikubwa kikiwa ni wadau kuombwa wajitokeze kwa wingi ili kuweza kuidhamini ligi hiyo. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala kutoka Iringa.
Timu 6 ambazo zinashiriki, 4 zikiwa ni wanaume na 2 zikiwa za wanawake. Wakiwa katika michuano hiyo, katibu wa chama cha mpira wa wavu mkoa wa Iringa Kalulu Sumba ameomba wadau kujitokeza ili kuweza kudhamini.
Kwa ni waombe tu kwamba hii volleyball ipo na inachezwa kama hivi mnavyoona hapa, waje. Wasihofie kabisa kwamba wakidhamini volleyball labda hawatapata faida. Faida ipo kubwa sana, kwa sababu hata wachezaji wengi wao wenyewe wanasema football bana, utaenda utacheza, utabaki na vishilingi mguuni, lakini ukifika kwenye volleyball na connection zipo. Kwa hiyo niwakaribishe sana.
Fina Mungai ni mmoja wa wadhamini, anasema vipaji kwa vijana vipo vingi, hivyo serikali inapaswa kuwawezesha, huku baadhi ya wachezaji wakiomba wadhamini kujitokeza zaidi ili kuweza kukuza mchezo wa mpira wa wavu.
Okay, mimi nadhani serikali inatakiwa itambue kwamba watu wana vipaji vingi vya kutosha, ila wanakosa nafasi, wanakosa platform kama hizi za kuonesha vipaji vyao.
Open tournament pia, mabonanza pia, na kuweza kuwafikia wadau mbalimbali, kwa sababu tuna uwezo wa kutambulisha mchezo kwa Watanzania wengi na wakaweza kuupenda.
Mchezo huu hauna hamasa Kwa sababu viongozi wengi wamebezi sana na mchezo wa mpira wa miguu, kwamba wakiamini kwamba mpira wa miguu ndio kila kitu katika taifa letu, na ni kitu ambacho sio kweli.
Mshindi wa michuano wa mpira wa wavu atakwenda kushiriki kitaifa mchezo utakayofanyika jijini Dar es Salaam. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Baadhi ya wachezaji wa zamani waliocheza soka kwa mafanikio makubwa kutoka jijini Mwanza wamesema hawapendezwi na mwenendo wa soka la mkoa huo kutokana na kukosekana kwa timu inayoshiriki katika ligi kuu.
Uwanja wa CCM Kirumba, vijana wa soko la madini kutoka mjini Geita wakipimana ubavu na timu ya Mwanza Veteran ya jijini hapa.
Lengo mama ni kujenga afya, lakini lengo lingine ni mahusiano. Hii pia inakuwa ni platform ya kufungua mijadala ya kujua ni namna gani ambavyo tunaweza tukazinasua hizi timu zetu.
Dakika 90 zikathibitisha mkubwa ni mkubwa tu. Wauza madini wa Geita wakakubali muziki wa magoli 3-2.
Lakini tulichowazidi ni maarifa. Unajua, kama unavyojua ujuzi huwa hauzeeki. Kwa hiyo tumetumia experience yetu, ndio maana tumeweza kushinda kwa mabao 3-2.
Changamoto ni kuwa wao walikuwa wanacheza na experience, wachezaji wao bado ni wadogo, hawa ni wafanyabiashara wa soko la dhahabu Geita, bado ni wadogo, timu yetu bado tunaitengeneza.
Lakini wakati wauza madini wa Geita wakijifariji na kusema huu ni mwanzo wa timu nyingine ya ligi kuu miaka ijayo.
Yaani tumekwenda kuwasha moto usiozimika. Kwa hiyo yaweza kuwa kukawa na timu mbili au tatu ndani ya mkoa wa Geita, kwa sababu vijana wengi tumeingia kwenye hamasa ya kuhamasisha, kuhakikisha wanapenda michezo na wanajua kuwa michezo ni sehemu ya ajira yao ambayo inawasaidia katika maisha yao.
Mwanza Veteran wanasema kukosekana kwa ligi kuu jijini hapa ni mwiba mchungu kwa wadau wa soka.
Of course inatuumiza kwa sababu inapokosekana timu kama mkoa wa Mwanza hivi, kwanza vijana wanakosa ajira, kwa sababu saizi michezo ni ajira, michezo ni biashara, michezo ni maisha. Sasa inapokuwa hakuna timu kama hivi, ndio unaona mwisho wa siku vijana wanacheza veterani kwa sababu hakuna timu za kucheza. Ni hali ya kukaa pamoja na kuangalia nini cha kufanya waweze kupata timu katika mkoa wa Mwanza, kwa sababu ukiangalia mkoa wa Mwanza una vipaji vingi, lakini hatuna timu ambayo inacheza ligi kuu.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Timu ya taifa ya mpira wa kikapu ya Jeshi la Wananchi Tanzania imerejea leo kutoka Ujerumani ilipokuwa ikishiriki mashindano ya dunia ya mpira wa kikapu kama timu mwalikwa kutoka katika ukanda wa Afrika.
Tulisafiri mnamo tarehe 3 kuelekea nchini Ujerumani kwa ajili ya mashindano ya kwanza ya majeshi ya dunia kwa mchezo wa basketball, lakini basketball ambayo tumecheza ni variation ya 3 against 3, ambapo ni modernization of sports kidunia kutoka kwenye classical basketball 5 against 5. Kwa ujumla tumesafiri salama na kurejea salama, na matokeo chanya tuliyoyapata ni ya ushindi wa 4 kati ya timu shiriki 22, mataifa nguli 16 ambao wote wana qualification za kidunia. Sisi participation yetu hii ni mara ya kwanza. Mara ya mwisho jeshi lilishiriki mashindano ya majeshi ya dunia mwaka 1993, na sasa kwa mara nyingine 2022 tumeshiriki kwa mafanikio kwa kufika hatua ya nusu finali na kutwaa taji hilo la mshindi wa 4.
Changamoto ilikuwa kubwa kwa sababu mashindano ni makubwa, mashindano ya dunia, kuna nchi nyingi kubwa. Tuliparticipate na wachezaji wenzangu, tukafanikiwa mpaka nikawa mchezaji bora pia. Na kwa jeshi langu kwa ujumla, jeshi la wananchi wa Tanzania wana mchango mkubwa sana, na chama cha basketball Dar es Salaam wana mchango mkubwa sana kwetu sisi mpaka nimefanikiwa, nimekuwa mchezaji bora. Napenda mchezo ambao nacheza, na watu ambao wako nyuma yangu wananisupport 100%, na ndio maana unaona jinsi gani kila mashindano mimi nakuwa niko on top.
Michuano ya ligi daraja la kwanza klabu bingwa ya mpira wa pete imeendelea leo kwenye uwanja wa ndani wa Taifa, huku jumla ya michezo minne ikichezwa.
Michezo hiyo tumewakutanisha chuo cha Kampala University cha Dar es Salaam, tukawakutanisha TAMISEMI, tukawakutanisha JKT kama hivyo wanavyoendelea, Polisi Morogoro. Kwa ujumla timu karibu zote zimeshaanza kucheza na wapinzani. Nadhani sasa hivi netball imezidi kusonga mbele, isipokuwa tulikuwa tunaomba wadau, wadhamini wajitahidi kusaidia, kwa sababu mchezo huu hauingizi chochote wala hauna kiingilio chochote. Kwa hiyo timu nyingi zinasuasua kufika kutokana na gharama za kuendesha michezo hii hatimaye kufika kwenye kituo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wananchi, wadau, wafanyabiashara na wengine wote watusaidie katika mchezo huu Ili tufanikishe zaidi na zaidi.
Timu ni mabingwa mfululizo mara tatu, ina maana mwaka huu tushachukua kombe kwa jumla, mara hii tunalianza tena kombe jipya. Tumejiandaa vizuri, siku zote tunavyoambiwa mwanzo mgumu, lakini tumecheza vizuri na wapongeza wachezaji.
Naam, na sasa tuungane na Jamal Abasi Dodi ili kuweza kufahamu yaliyojiri katika Kilonga Cup pale Bagamoyo.
Akida, nipo Bagamoyo kwenye Kilonga Cup. Hapa niko Bagamoyo kwenye Kilonga Cup na mechi ya leo ni mechi ya marudio. Hizi robo finali wanacheza home and away. Vituko vinaendelea kwenye Kilonga Cup, vituko haviishi kwenye Kilonga Cup. Vituko kila kukicha nimekwambia kwenye Kilonga Cup starehe kubwa sana iko nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Yaani burudani za huku hata kwenye ligi kuu mara nyingi waga hakuna. Ujamaa na paka. Alafu paka mwenyewe ana doa hata jeupe, paka mweusi mdogo. Bwana paka uko umempata wapi?
Nyumbani kwangu.
Una paka?
Na paka, mbwa. Mimi kila mfugo nao nyumbani kwangu.
Sawa, wewe timu gani?
Sanzale FC.
Sanzale. Naona umevaa wigi, umepaka na makeup.
Ndio.
Yaani hii ni staili gani sasa hii?
Hii staili ya ushindi tu. Sisi tunaingia nusu finali. Nusu finali tunaingia.
Na hii nguo unavaa hii si unavaga wale watu wachawi wachawi na uloga.
Mimi msaidizi.
Wewe msaidizi.
Mimi msaidizi. Nilivyokaa nyumbani nilivyoambiwa tumefunga goli moja, mimi ndo nikaja midai nikasema tulie goli linarudi. Sijakaa sawa, chuma imerudi. Paka huyu ndo kachukua Nilivyokuja mimi tu goli imerudi.
Kuja wewe goli limerudi. Bana, hapa niko na watu ambao warong'ara mchezo wa leo. Hawa ndo kwa leo mimi binafsi nimewapa man of the match. Golikipa limedaka penalti moja, lakini penalti iliyodakwa ya huyu bwana. Nimewakutanisha hapa. Mwanangu una mbwembwe kweli kweli. Yaani makorokoro kibao vipi?
Mimi kwenye penalti ndio sekta yangu. Kwa watu wanaonifahamu penalti ndio sekta yangu. Nishawahi kuchukua golikipa bora Ndondo Cup.
Yaani penalti tano huwezi kufungwa.
Fungwi zote. Wanajua.
Na wenyewe wanafahamu.
Wanajua. Hata Saido ukiuliza watu wote wakina Gideon wote wanaelewa.
Lazima ufiche moja.
Lazima sio mmoja, mbili au tatu. Lazima nicheze. Kwa ni kawaida yangu yani.
Lakini kwenye
Bondia Twaha Kiduku amesema ana imani Mtanzania Selemani Kidunda ataibuka kidedea katika pambano lake dhidi ya Shimanga Katompa.
Ana walimu mzuri, wazuri, washamsoma yule bondia. Shona bwana kuwa kumbe ubondia yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Shona bwana, na licha ya walimu na pia Kidunda mwenyewe ni mzoefu katika mambo ya ngumi, ni wa muda mrefu wa miaka mingi. Ana ujuzi sana katika ngumi. Kwa hiyo alivyocheza naye kidogo, yeye mwenyewe pia kuna vitu kashavipata, anajua kabisa kumbe huyu mtu atakiwa nicheze na hivi, nikae na hivi.
Na imani pambano hili litakuwa zuri na tunamwombea kila laheri Kidunda, pambano hili atashinda vizuri tu kama atakuwa makini kujua kwamba Katompa ana nguvu, Katompa ana panchi, na Katompa ni mtu mmoja ana uwezo wa kucheza vurugu, ana uwezo wa kukimbia kimbia. Sasa Kidunda awe makini sana naye.
Mashabiki wameendelea kuliangalia pambano hili kwa undani zaidi, ambapo hata pale mkoani Lindi mashabiki wa mchezo wa masumbwi nao pia wana imani ya kwamba Selemani Kidunda atamshinda Shimanga Katompa.
Ni mtanange ambao umevuta hisia za wengi kote nchini, wakiwa wanatamani kuona Mtanzania Selemani Kidunda dhidi ya Katompa anafanya makubwa zaidi tofauti na mchezo wake ambao alicheza awali. Hapa ni mkoani Lindi, nimezuru kwenye maeneo kadhaa kwa ajili ya kupata maoni ya wapenda masumbwi ambao wanasema bado wana imani kubwa na Mtanzania Selemani Kidunda kuibuka na ushindi dhidi ya Katompa.
Mimi kata yangu naitopa kwa Kidunda.
Kwa nini?
Yuko vizuri sana yule jamaa. Mara ya kwanza nishakushuhudia. Kwa hiyo jamaa anampa atashinda kwa asilimia zote.
Tumpe support kwa sababu ni mwenzetu, na kimsingi mimi nilimuona mara chache sana, lakini kwa namna ilivyo na yule Mkongomani nafikiri atakwenda kuperform vizuri.
Ndivyo tunavyohitimisha makala hii ya MshikeMshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.